Hata kulipa siwezi Baba, pokea sifa. E Bwana, ninakupenda mimi, nakupenda, ninayo kila sababu ya kukupenda. Umenitendea mengi sana ya ajabu wewe. Nakupenda Baba, nakupenda Baba yangu. Oh, oh. Kwa nini Bwana mimi nisiyedhaminika? Nakupenda.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Mnasalimiwa na mtumishi Jeska, anawasalimia hamjambo, si jambo. Nataka tu kuingia na wewe katika ujumbe huu na naamini ya kwamba utabarikiwa pamoja na mimi. Nataka tu tuweze kufungua, tumuite Mungu atupe kibali. Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mtetezi wa watetezi, na kuita kwa sababu wewe kwa ajili ya neno lako. Wacha Baba yangu kanivae na kuweza kunena ndani yangu ninapotoa neno hili Mungu, ikiwe ni wewe umeweza kuwahubiria watu wako hili neno. Wacha Baba ukalipake mafuta, wacha Bwana likapenye kwa kila mmoja, na hilo neno likabadilishe kila mmoja atakaloenda kulisikia katika jina la Yesu. Wacha katawale na kunguruma Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Nataka kusoma tu neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli, ule mlango wa 34 mstari wa pili. Nitasoma. Toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii waambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, hawapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Haleluya. Huu ni ujumbe ambao Mungu mwenyewe amenena na mimi niwaambie habari hizi kwa wachungaji wanaokuwa wanahubiria watu ama wanaochunga kondoo. Haleluya. Neno la Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Mungu amenituma akaniambia nitoe ujumbe kwa wachungaji ambao wanakuwa wao wanajilisha wenyewe, hawalishi kondoo. Kondoo ni wale washirika ambao wanawaongoza katika madhabahu, ambao wanawaongoza kupitia ile kazi ambao wanafanya. Haleluya. Sasa wewe mchungaji uliye mahali hapa, wewe unaenda kukula walionona, wale walio wadhaifu wewe unawaacha wanapotea. Haleluya. Sasa siku ya leo Mungu mwenyewe amenena na wewe mchungaji unayelisha kondoo. Mchungaji ambaye unayelisha kondoo lazima uangalie mkubwa kwa mdogo, yule ambaye ni mdhaifu na yule ambaye alicho nacho. Wewe unaenda kwa yule mtu ambaye yuko nacho, yule mshirika aliye nacho ndio utashinda ukimpigia simu. Lakini yule ambaye ana hata yeye ni mgonjwa mahali pale kwake nyumbani, hata hujampigia simu kauliza mgonjwa huyu anaendelea namna gani. Haleluya. Huyu mgonjwa lazima we mwenyewe umwende kumwangalia. Anasema kwamba wamejeruhiwa na hakupata mtu wa kwenda kuwafunga majeraha zao. Walifukuza, hakuna mmoja aliweza kuenda kuwaregesha nyumbani mwao. Umtie maneno ambayo kumfariji. Amefiliwa, ukwenda mahali pale ukasema kwamba umefiliwa. Ha? Unamtia moyo, unamwambia maneno ambayo ni hapo kwenye kitabu. Unasema kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuzaliwa. Yaani unamfariji. Lakini wewe uko mahali pale, wewe unatembelea wale ambao wenye pesa. Ha? Wale wenye maduka makubwa makubwa ndio wanawatembelea. Wale wenye mabiashara makubwa ndio wanatembelea. Wale wenye magari ndio wanawatembelea. Lakini yule mnyonge huwezi kumwangalia. Maandiko, neno la Mungu linasema ya kwamba amekuwa yeye mwenyewe ameachilia upanga kwa ajili ya wale wachungaji wanaokula kondoo mikia. Haleluya. Ni wewe wakati sasa, badilisha matendo yako. Maana wewe mwenyewe lazima ukampende yule ambaye ana kitu na yule ambaye hana, na yule ambaye anacho. Unawatembelea. Kwanza unafaa uangalie sana yule mnyonge. Haleluya.
Mahali pale amerushiwa mpaka vyombo nje, na wewe saa zile akija anakuletea fungu la kumi, anakuletea sadaka, lakini saa zile yeye mwenyewe amekuwa na shida, umtembelei hata umpigii simu, mwanangu unaendeleaje, mwanangu nitakaa namna gani? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni unabii ambayo Ezekieli alipatiwa, akaambia kwamba waambie wale watu wachungaji wanaokula kondoo zangu mikia. Eh? Mikia ni nini? Saa zote ni visimu. Hebu nafungiwa nyumba, hebu mtumie pesa ya chakula nipe. Eh? Kwani umemwajiri wewe? Wewe huwezi kufanya kazi kwa mikono yako? Ama ni kama wewe mwenyewe eh? Wewe uko mahali hapo, wewe wale washirika umeweka pahali pale, hapo ndo nategemea. Ha? Ni wewe mwenyewe ufanye kazi kwa mikono yako mwenyewe. Eh? Usisema kwamba mimi ni pasta sifai kwenda kazi. Ni wewe utafute kibarua ufanye. Eh? Ni wewe mwenyewe usaidie wale washirika, maana naona wengine wanasema kwamba hebu nipatie. Wengi hawataki kwenda kuhubiri huko mbali, wanakimbilia mahali ambapo wanajua wanapata pesa. Kama ni masokoni ndio wanaenda. Kila mtu mwingine yuko pale, mwingine yuko pale, lakini pale hospitalini hawawezi enda. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ninataka kukwambia kwamba Mungu amechukizwa na hiyo, na uongo ndio umekuwa mwingi. Eh? Uko mahali hapo. Hmm? Wewe ndio mwenyewe ni pasta, lakini wewe mwenyewe ndio unavunja mpaka unakuwa mwenyewe unavunja mpaka ndoa za washirika. Eh? Wewe ndio unawavunjia. Ukiangalia sana unaitwa bishop. Unaangalia sana unaitwa yani unaitwa mchungaji. Eh? Huyu mchungaji anadhulumu mpaka yule pale chini. Hiyo ni nini? Upanga umeachwa tayari kukatwa ule mtu usiozaa. Na huu mtu usiozaa lazima ukatwe. Haleluya. Kwa nini tusiweze kuwa tukahubiri kweli? Kwa nini? Kwa nini mpaka mshirika ajue mpaka wewe mwenyewe, badala wewe ndio mjue, eh? Wewe ndio unaenda kumpigia visimu mpaka saa 6 za usiku. Ni nini inaendelea? Eh? We mchungaji ambaye unasema kwamba wewe ni pasta, kumbe wewe mwenyewe uko na mpango wako wa kando. Eh? Alafu na wale washirika wote wako mahali pale, umewavunja vunja mpaka umekosanisha mpaka na waume zao. Eh? Kwanza wacha nikwambie wewe pasta una tabia hiyo. Eh? Eh? Ndio unaonaga mshirika amesema yule pasta nitamnyemelea huyo. Eh? Na amemwambia nitamvunja vunja ataaibishwa. Na kuanzia leo wacha mara moja kabla hujaanikwa wewe. Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Ukiangalia hapo wewe ni pasta na wewe mwenyewe umezaa na washirika, umlolongo mlolongo mlolongo, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaharibu kazi za Mungu. Si uende utoke katika hiyo madhabahu. Kwa nini unaharibu kazi za Mungu? Kwa hiyo siku ya leo nataka kukwambia kwamba Mungu mwenyewe amekasirika. Wachana nayo maneno mara moja. Wachana na roho ya usharati. Wachana na mambo ya kupigia pigia washirika simu. Eh? Saa zote unapigia. Eh? Ni nini mbaya? Yule wako akipigiwa simu wewe usiku unamuuliza nini? Hati ni mgonjwa. Kwa hiyo siku ya leo nakwambia Roho wa Mungu amenena akiwaambia au wachungaji, mtu yoyote yuko kanisani anafanya vituko kama hivi, hacha mara moja. Maana ili ni neno limetoka mbinguni. Na wewe jirekebishe. Na usipojirekebisha upanga uko tayari kukumaliza. Kwa hiyo wewe mwenyewe angalia, fikiria ni kitu gani unafanyaga kwa ushirika wako. Fikiria ni kitu gani wewe saa zote wewe ni visimu. Unasema wewe ni pastor. Kumbe wewe ndio unaenda kunyemelea nyumba ya mtu. Nataka kuomba na wewe. Acha mara moja. Amen. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba amesikia hayo. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu usiyelala, usiyesinzia. Wewe ni Mungu na tuona yale tunafanya. Na ndipoza umeleta ujumbe huu ili ukaweze kutubadilishia maisha. Mungu wa mbinguni, tunaomba turehemu. Turehemu na ututengeneze tena. Tumekukosea mfalme wa amani. Tumeasi Baba wa mbinguni. Yesu, ondoa hiyo roho. Hiyo roho ambayo shetani anaipanda usiku na mchana kwetu. Tunaanikwa Bwana wa mabwana. Ninaomba Baba, ingia ndani yetu, ukaturehemu na kutukomboa kwa damu ya mwana kondoo. Usituache vile tulivyo, mwana wa Mungu. Wacha yule kama ni wale wenye kutuharibia Bwana, wacha ukawaanike, wacha wakapigwe, wacha wakasambaratishwe. Kila roho ambaye kuharibia mapasta majina ninakemea na kuangamiza katika Jina la Yesu Kristo. Mimi najua wewe ni Mungu umenena nasi. Baba yangu, tunajua kwamba sisi ni wakosaji na tuna makosa mengi sana. Turehemu na ututengeneze tena Bwana. Umesema wewe ndio chombo. Kichombo kinapoharibika Mungu ukitengeneza tena. Wacha ukatutengeneze Masia, wacha ukatutengeneze Mfalme, wacha ukaturekebishe Baba. Tumekubali, tumeasi, tusamee Baba. Roho za kuasi na zikemea na kuzikemea na kuziangamiza katika Yesu Kristo. Naomba tawala, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante Yesu.